Bwana, tuko na Faidha Kasim pamoja na Mswaki au unaweza ukamuita mrembo Rara. Hawa ni video vixen ambao wametokea kwenye nyimbo mbili ambazo kwa sasa ndo habari ya mjini ya nyimbo za kwake Diamond Platnumz. Rara au Mswaki ametokea kwenye nyimbo mbili za Diamond Platnumz, Yatapita pamoja na Msumari ambao ndo wimbo ambao kwa sasa ndo upo mjini, Msumari. Lakini Faidha Kasim yeye ametokea kwenye wimbo wa Nani. Sasa hawa wadada hawa ndo wadada ambao wameonekana kuwa na msimamo wa kipekee katika mavideo vixen wote ambao Diamond Platnumz kashafanya nao nyimbo. Hawa wadada bwana, mpaka sasa hivi ni ukipita kwenye peji zao hawajaposti chochote kuhusu project ambazo wamezifanya na Diamond Platnumz. Rara mpaka sasa hivi ukipita kwenye peji yake hakuna alichokiposti kuhusiana na project zote mbili za Diamond Platnumz, Msumari pamoja na na ile video ya zamani Yatapita. Rara hakuposti chochote mpaka leo hii. Lakini pia mrembo Faidha Kasim naye pia ameonyesha hali hiyo hiyo ya kutoposti chochote kuonesha kwamba amefanya wimbo na Diamond Platnumz. Na mimi nadhani wakiposti manake wanapata kujitangaza zaidi. Sasa sijui kwa nini hawa hawaposti. Ni kama ni hawataki shobo, lakini pia wanajaribia biashara, hawataki kujipanulia biashara zao. Unajua zile kuwa mavideo queen kwenye nyimbo za au kwenye nyimbo za watu wengine kadha wa kadha. Unaona bwana, inavyoonekana sijui sio kitu ambacho wanakipenda, sijui ni wanafanya tu kwamba basi bwana, lakini si kitu ambacho wanakipenda au vipi? Kwa sababu mrembo Rara kwenye wimbo wa Yatapita, watu wengi waliona project ile ilivyofanya vizuri, lakini hakuposti chochote. Msumari imefanya vizuri, hajaposti chochote. Nani mpaka sasa hivi ngoma ambayo inazidi kupenya mataifa na mataifa, lakini Video Queen hajafanya chochote kuonesha kwamba ameshiriki kwenye ile project. Sasa kuna huyu hapa anasema mpaka sasa mrembo Faidha na Mswaki ndio wanawake pekee waliotokea kwenye video ya Diamond Platnumz, kwenye videos za Diamond Platnumz, na hawana shobo ya kutaka umaarufu, interviews wala kuposti chochote kuhusu Diamond kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii. Wao wamefanya kazi, wamevuta mkwanja, then wametulia kimya. Fikiria ukubwa wa video ya Nani, lakini mpaka leo Faidha Kasim hajaonesha shobo. Mswaki hajawahi kuposti video ya Yatapita au Msumari. Kwa upande wako unadhani kwa nini pisi hizi zimekaza sana na zimefocus na mambo yao? Sasa watu hapa wanasema, huyu hapa anasema Faidha anaposti kwenye WhatsApp status zake mbona? Huyu akaja akasema una matatizo. Sasa hapo anaona nani zaidi aliyekuwa na namba yake, jifunze kuelewa. Huyu akaja akasema kwamba kwani huwa mna uhakika na haya mnaoyaandika? Anasema kwamba anasema kuposti au kutokuposti, mnadhani kwamba kuposti au kutokuposti mnadhani anamkomesha nani? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyo Faidha ni Miss, ametoka kwenye mashindano, ametoka kwenye shindano la Miss Grand Tanzania 2024 2025. Hivyo lazima awe na nidhamu, maana huko anafundishwa jinsi ya kulinda utu wao na anajiandaa kwenda international pia, anajiandaa kwenda international pia. Kwa hiyo jiandae kumposti na kumpigia kura au vipi familia? So huyu hapa anasema Faidha ni yuko kwenye mambo ya umisumisi, kwa hivyo kule wanafundishwa nidhamu na kulinda utu wao.